Sasa tukaweza kuanza ibada yetu. Baba yetu na Mungu wetu, ni asubuhi njema, tunazongelea kiti chako cha enzi tukikushukuru na hata kukuinua Mfalme, ni kwa maana umetupea nafasi hii ya kukuja katika hii nyumba ambayo imetanishwa na jina lako Mfalme, tukaweza kukuabudu, tukaweza kukusifu na hata kusikia kutoka kwako Mfalme mwema. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunaomba ukakuwa uwepo wako ukawa pamoja na sisi Mfalme, ukanena nasi jinsi utakavyo Mfalme mwema. Yote ambayo tutafanya katika hii nyumba siku hii ya leo, tunaomba baraka zako zikawa pamoja na sisi Mfalme. Tunaomba yote yakawa ni ya kukuletea utukufu kwa jina lako kuu na takatifu Bwana, na tunaomba msamaha wa dhambi Mfalme, ni maana tunajua kwamba dhambi ndizo zafanya tukawa wakuwa mbali na wewe Baba yetu. Katusamehe, katutakase Mfalme, na tukaweza kukubalika mbele zako Jehova Mungu. Tuikabidhi ibada yote mbele zako, yote ambayo yatafanyika Mfalme, wache yakaleta utukufu kwa jina lako kuu na takatifu, na tutakapotamatisha, sifa na shukrani Bwana zitakuwa ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Wimbo wetu wa kufungua itakuwa ni tenzi 38, nyimbo standard 148. Tenzi 38.
Twende kwa Yesu, mimi nawe.
Neno letu la kuongoza lasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Twaalika kikundi cha sifa na kuabudu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kunyosha mkono, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi tukimwimbia. Hainuliwe Mungu wetu leo, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe
Mungu wetu
Mungu wetu leo,
Hainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, hainuliwe Mungu wetu leo, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe
Hainuliwe Mungu wetu
Mungu wetu leo,
Hainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa
Hainuliwe Mungu wetu leo, Hainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu. Oh, Leo apewe sifa, Bwana wa mabwana apewe sifa.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu. Oh, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana apewe sifa.
Sifa Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu. Nami nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Baba, oh Baba yangu nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh Yesu, Yesu hawezi. Oh mama yangu nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Baba Yesu hawezi, oh hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Jehova hawezi badilika, kamwe hawezi badilika.
Hawezi badilika. Hawezi badilika.
Jehova hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya. Oh, hawezi badilika, hawezi badilika.
Hawezi badilika. Hawezi badilika.
Jehova hawezi badilika, hawezi badilika.
Hawezi badilika. Hawezi badilika.
Sifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwimbie
Shukuruni
oh, kwa kuwa haleluya, fadhili zake. Oh, mshukuru oh, kwa kuwa oh, mema fadhili zake. Oh, mshukuru kwa kuwa oh, kwa maana fadhili zake. Oh, mshukuru kwa kuwa haleluya, fadhili zake. Oh, mshukuru kwa kuwa oh, fadhili zake. Ngai wako, Ngai wako, haleluya. Yeah. Ngai witũ, Ngai witũ, haleluya, haleluya, Baba. Twagotea Baba, Pigie Bwana makofi.
Asante Yesu kwa wema na fadhili zako Bwana. Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu, mfalme mwema, wiki mzima. Umetulinda, umetuhifadhi Bwana. Umetupa nafasi ya kusimama hapa rikata ya nderebosa. Jehova, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Unastahili kuheshimiwa Bwana. Unastahili kusujudiwa. Rikati riboseterikato rimasaka. Tuinue mikono yetu tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Rikoti rikata rimosayande rebosi kata riko rimatikati ribasa. Rigdimai Jehova riko ritakaribosa. Wastahili Baba, unastahili kuabudiwa Jehova Nisi. Umetupa nafasi hii Jehova, sio vile tuko wema Jehova Nisi, sio vile tuko waaminifu katika kutoa fungu. Rikati robosikayande Jesus. Ni upendo tu Baba yetu, ni huruma zako Baba yangu. Tuinue mikono tumwambie Bwana anastahili sifa asubuhi ya leo, anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa kwa matendo yake makuu na ya ajabu. Don't take it for granted. Hapo umesimama, sio vile ulikula vizuri jana, sio vile uko na pesa. Heri kota ya nderebosa. Jehova unastahili Yesu kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mwambie Baba anastahili asubuhi ya leo. Yesu Jehova Nisi, hakuna kama wewe, ni wewe tu wastahili peke yako Yesu. Oh Yahweh, hakuna kama wewe, unastahili Baba, kuheshimiwa ni wewe. Rikota ya nderebosa, orima ya nderebokete ya nde Baba, kuheshimiwa ni wewe Baba. Hakuna kama wewe Yesu, ni wewe peke yako tuongoze. Pokea sifa zetu, pokea na utukufu Baba. Ni wewe peke yako rimayande rikata ya ndarabosa itosi towaka. Wewe ni baba yetu, baba wa yatima ni wewe, ni wewe Yesu, kuabudiwa milele Yawe. Wewe unastahili Yesu kuinuliwa milele. Baba, wastahili Baba yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe peke yako Yesu.
wewe Baba, Baba, wewe ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, Baba, oh Yesu, Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, oh Baba, oh Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe,
Oh, ni wewe baba wa yatima, mume wa wajane, ni wewe Baba. Oh, pia Baba ni yeye peke yake anastahili sifa na utukufu. Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tunakungoja. Jehova Nisi, tunakungoja Baba yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Jehova, ni wewe peke yako. Jehova, tunasema Tunaomba safari kota yande Jehova, asubuhi ya leo Jehova Nisi, tuungama dhambi zetu mbele zako Baba yetu, tusamehe Baba wa ajabu, maombi yetu yakubalike mbele zako Jehova, isiwe ni kelele tunapiga Jehova Nisi, tunaomba unyoshe mkono wako wa baraka Jehova Nisi juu ya maisha yetu Baba wa ajabu, tunaomba ukakutane na shauku za mioyo yetu, tunaomba ukakutane na mahitaji yetu asubuhi ya leo Baba.
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine Baba, ni wewe, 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 ni wewe Baba, ni wewe Baba, oh Baba, ni wewe muweza yote Baba, hakuna mwingine kama wewe, ni wewe Baba muweza yote Baba, mwenye nguvu Baba, mwenye uponyaji Baba, mwenye uponyaji Baba, mwanzo tena mwisho Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe.
Erikota yanderebosa Jehova, wewe ni mwaminifu Jesus. Nani kama wewe Bwana? Haufananishwi, haulinganishwi. Tawala maisha yetu Baba yetu, tawala na mawazo yetu, tawala na kunena kwetu Baba yetu. Tumekataa kutawaliwa na miili yetu. Rikata yanderebosaye Jehova katiroka yanderebosa terekitori masaya.
Pokea sifa na shukrani, Mungu wa Israeli, hakuna mwingine kama wewe.
Jehova, tunakuhitaji asubuhi ya leo Jehova Nisi, utunenee na njia ya kipekee rikota Jehova, shuka ribosa yende Roho wako Mtakatifu akatawale asubuhi ya leo Baba yetu.
Oh, riba baba kose keteria handara baba shikiria handara baba seketeria handara baba shiri handara baba seketeria handara baba. I worship you, Lord, and I adore you, Jehovah Lord. Hakuna mwingine kama wewe Jehovah Shalom.
Shukia roho hizi Baba yetu, shuka tawala mioyo yetu, shuka tawala mawazo yetu Baba.
Hallelujah, hallelujah. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, twakulelea asubuhi ya leo, twakulelea asubuhi ya leo.
Rikota yandara kito yendo sarakata yendo rokoisa heri masayande Jehova, Jehovah, you are worthy, God.
Mungu wa Israeli, nyosha mkono wako wa rehema, nyosha mkono wako wa rehema, nyosha mkono wako wa rehema.
Jehovah, you are worthy, King of glory. Hatutatoka jinsi tulivyoingia. Tunaomba tukajazwe kwa Roho wako Mtakatifu. Walioingia wamebeba mizigo, Jehova wapumzishe. Heri kotaya rakati ribosa. Jehova, wewe ni rafiki wa karibu. Tunapopitia hali ngumu, wewe ndio tunaita. Tunapofurahia, wewe ndio tunaita Baba yetu. Jehova, tunakuita mara tena asubuhi ya leo. Tushughulikie Baba yetu, tubadilishie majina, fungua kurasa mpya Rabi katika maisha haya yetu. Rikata rikoya mioyo yetu migumu Baba, tushughulikie Baba. In the name of Jesus.
Yeye anaweza.
Thank you, Jesus.
Mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Asante Yesu.
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Mwambie moyoni mwako, mwambie yeye anaweza.
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Magoti yako, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Pokea sifa Baba yetu. Mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Nyumbani mwako mwambie yeye anaweza.
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Aliyo nchini mwetu mwambie yeye anaweza.
Mwambie, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza.
Usichoke, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie anaweza.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jina lako lililokuu kuliko majina mengine yote, twainama mbele zako asubuhi ya siku ya leo, tukwambie wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni Rabi, Mungu usiyeshindwa. Nani aliye kama wewe? Wewe uliyekuwa jana, wewe uliye leo, Wewe utakaye kuwa hata milele. Tunapenda kukwambia hivyo, tunapenda kukwambia hivyo asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunaliinua jina lako, tunalitukuza, tunaliheshimu, tunaliinamia, tunaliinua, tunasema jina la Yesu, jina la Yesu tamu, jina la Yesu uzima wetu, jina la Yesu ni kuu katika maisha yetu. Tunakushukuru jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakuinua Mfalme, wewe uliyetufia msalabani ili tukaweze kusamehewa dhambi na makosa yetu. Na kuomba asubuhi ya leo Bwana ukatutakase, ukatusafi kwa unyonge na udhaifu wetu. Kutojua kwetu Bwana tunaomba ututakase. Kujua kwetu Bwana tunaomba utuoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tunaposimama katika madhabahu haya Bwana ukatazame nafasi hii ambayo twatoa mioyo yetu kwako Mungu, tukiomba utakaso wa dhambi na usafi wa mioyo, ili Bwana ukaweze kukubali sadaka hii ambayo twaleta mbele zako. Tunaomba Bwana ututakase na unyonge wa aina yoyote ile, maana dhambi tu ndiyo yaweza kututenganisha na wewe Bwana. Ushirika wako utatuondokea wakati tutakuwa na hiyo sadaka ya dhambi, lakini tunapokuja kwako Jehova Jire na dhambi zetu zilizo nyekundu kama damu, wewe Mungu unaweza kutusafisha, unaweza kutuosha, unaweza kutuondolea. Neno lako latuambia ni heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake. Asubuhi ya leo tunaomba tuwe heri mbele zako, ili Bwana tunapotoa sadaka hii kwako mtakatifu ikaweze kuwa ya kukubalika mbele zako. Tunalinua jina lako lililokuu sana, jina ambalo limetusimamisha kwa wiki ambayo imeweza kupita na ukatuleta tena katika nyumba yako tukiwa na uzima wa mwili na hata wa kiroho, kukutukuza na kusema unastahili. Jinsi ambavyo Bwana umetutendea, jinsi ambavyo Bwana umetutembelea katika kazi zetu Bwana tumekuona, katika nyumba zetu Mfalme tumekuona, katika kuwa na uzima Mungu tumekuona, kwa watoto wetu Bwana tumekuona, hata kwa afya ya mili yetu mtakatifu tumekuona, tukijua kuna wengi ambao wanaugua, wengine wanaomboleza, wengine wako mahospitali, wengine hawajijui jinsi kunavyoendelea, lakini kwa huruma zako Bwana umetuhurumia ukatuleta katika nyumba yako asubuhi ya leo, ili Bwana tutoe sadaka hii ya shukurani. Tunaomba Bwana ukaipokea katika jina la Yesu. Sio vile tulivyo wema mbele zako, sio kwa kutenda mema mbele ya uso wako, sio kwa nguvu zetu mtakatifu, sio kwa kujua wala kuwa na elimu, ila tu imeugharimu mkono wako. Pokea sifa na utukufu, heshima zote ni zako Bwana. Asubuhi ya leo twainua mioyo yetu ili Bwana ukaweze kutubariki, tukiinua hata wengi ambao hawasikii vizuri katikati yetu, magonjwa yote ambayo yaandamana pamoja nasi tunapenda kuishusha chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamejipatiza majina, magonjwa ya kansa katikati yetu, magonjwa ya korona katikati yetu, malaria na magonjwa mengine mengi, hata na gonjwa la ukimwi, katika jina la Yesu Kristo tunasheka nyara magonjwa yote na kuyashusha chini ya miguu yetu na kusema damu ya Yesu yatosha, inatosha kutusafisha, inatosha kututia alama, inatosha kututakasa na kutuponya katika jina la Yesu. Ni kwa kupigwa kwako tu Yesu Kristo Tulipata hiyo njia ya kupona, na tunaomba kwa sababu ya huo uchungu, aliye na ugonjwa wa aina yoyote ile, katika jina la Yesu siku ya leo akaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Maana una nguvu na una uwezo. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wapenzi wetu. Wengine wanalia na kuomboleza asubuhi ya leo, tukiwakumbuka jamii ambazo tunawajua kwa majina na wengine ambao hatuwajui. Mtakatifu, kwa ajili ya huruma zako nyingi, wewe ambaye ulitembea kwa kina Lazaro na ukatoa hali ya huzuni na ukatia mwangaza na uzima, asubuhi ya siku ya leo Jehova Jire, wewe ambaye ni mfariji mwema, wewe ambaye husema hatufi tunalala, tunaomba ukawafariji asubuhi ya leo. Tunakumbuka jamii ya Wamohu, ili Bwana ukatembee mahali pale, hata kabla hatujawaona wewe onekana, hata kabla hajaona ndugu zake wewe onekana, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wote ambao wanaomboleza asubuhi ya leo, wewe uliye mfariji mwema, tunaomba ukawafariji, ukawatembelea, ukawakumbuke, ukawainue, ukawatie moyo katika jina la Yesu. Tukushukuru hata kwa kanisa letu. Jehova Jire, wewe ambaye ndiye kichwa cha kanisa, wewe ambaye unaweza kusimamisha kanisa lako kupitia sisi ambao Biblia inatuambia ndiyo jengo la kanisa, jengo lako ambao wewe hulifanya. Asubuhi ya leo tunaomba katika jina la Yesu kusimama kwa kanisa kwa huduma yako kupitia kwa viongozi ambao umepeana kwa mwaka ambao unaendelea kupita na hata kwa msimu huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi. Wewe Mungu ambaye ulitembea na kujiitia wanafunzi wako, tunaomba kwa ajili ya masaa na dakika zilizobaki. Tembea Bwana ukijitia watumishi wako, waite kwa majina yao, waite kwa majina yao, waite kwenye vijana asubuhi ya leo, waite kwa majina yao wahudumie wamama, waite kwa majina yao wahudumie kanisa, waite kwa majina yao wahudumie wazee, hata na watoto wadogo, katika jina la Yesu. Waite kwa majina yao, ili wanaposimama katika madhabahu haya wakawa wameitwa na wewe Jehova Jire, ila tu si kujileta katika huduma, lakini wewe uwe umewaita ili neno lako liweze kuendelea katika jina la Yesu. Umetuambia ya kwamba tusipokuimbia utayafanya mawe na yakuimbie, tusipokuhudumia utatafuta njia ya watu kukuimbia. Tunaomba Bwana katika watu ambao utaleta katika mwaka huu wakawe tayari kufanya kazi pamoja nawe, maana wewe ni ndugu yetu na wewe ni Mungu wetu. Tunaomba uongozi unaotokana na wewe, tunaomba viongozi wanaotoka kwako, tunaomba viongozi wanaokuogopa, wanaolitaja jina la Yesu kwa roho na kwa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Tukushukuru kwa wengi ambao wamesimama na kanisa mwaka uliopita. Asante kwa ajili ya mateso na kazi ambao wamezipitia. Asante hata kwa uvumilivu. Asante kwa matunda ambayo imepatikana pale. Tunaomba hata mwaka huu Bwana ukatusimamishe katika jina la Yesu Kristo. Huduma yako ikaendelea. Na tunapokuwa pale Bwana tunaomba nguvu mpya, ili tunaposimama katika kazi Bwana wetu ukatuwezeshe kusimama pale katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana tumekusongea wewe ambaye umesema tukukaribie na tusemezane na wewe Bwana. Tunaposikia neno lako siku ya leo, tunaomba ukanene na mioyo yetu, nena na mawazo yetu, nena na fikira zetu, nena hata na nia zetu. Mtumishi wako anaposimama asubuhi ya leo, twaomba ukamtumie upendavyo Baba wa mbinguni. Anaponena ukambariki, Na ukanene utakavyopenda tusikie, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Twakushukuru kwa ibada ya leo. Asante kwa uongozi wa siku ya leo. Sifa zote na sadaka twakushukuru. Hata tunapoinama kwako kukusikiliza, tunaomba pia ukaweze kututembelea. Na ni kwa Yesu Kristo Bwana twaomba na twashukuru. Baba wetu uliye mbinguni, ulitukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina.
Tumshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametuleta. Nafasi hii nitaitoa watoto waletwe ndiposa wakaweza kuombewa tukikiri imani ya mitume. Watoto wote walioko hapa katikati yetu waje hapa mbele wakaweza kuombewa.
Wazazi ambao wako na watoto karibuni. Kanisa tutasimama tukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Kutoka huko
Baba Mwenyezi. atakuja kuhukumu watu wa hai na wafu.
Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi. Jehova Nisi, ushirika wa watakatifu, tunaliinua la dhambi, tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti, ni asanti siku ya leo, ni kwa ajili umetubariki Jehova Nisi, umetubariki na watoto Mungu ishie milele, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Nisi, ambao ni wadogo sana Mungu ishie milele, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Nisi, ambao wako shule Mungu ishie milele, ambao wako secondary colleges Mungu ishie milele, hata universities wote tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Nisi. Tunawaombea baraka zako Mungu ishie milele, hata wakati wakienda kuchukua kopo la uji Mungu ishie milele, tunakuomba uwalinde Mungu ishie milele. Wakati huu wamefunga shule wako manyumbani Mungu ishie milele, tunawaombea uwazidishie neema yako Mungu ishie milele, ukuwe pamoja na wao wakati wako nyumbani na wazazi wao, uwalinde Mungu ishie milele. Tunawaombea baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Nafasi hii tutaitoa kwa church choir waweze kumtukuza Mungu na wimbo. Choir.
Kwa kukubali kutumia vipawa vyenyu kumshukuru Mungu, awazidishie neema yake. Wakati huu tutatulia tuweze kuyapata matangazo yetu tukiongozwa na Elder Lucy.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Tunataka kujua kama tuko na wageni ili tuweze kuwakaribisha. Tuko na wageni ndio tuweze kuwakaribisha mahali hapa. Hii maneno inafanya kweli? Haijachishwa. Kuna wageni ama hao ni watu wetu? Najua preacher wetu ametoka Women na watu wengine. Wacha kwaya tukaribishe preacher wetu. Alikuja na mke wake, lakini ni wa parishi yetu, lakini ni vyema kumkaribisha tukijikaribisha. Kwaya. Wageni wetu ni baraka, tunawapenda. Ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka. Wageni ni baraka, hata sisi kuonana ni baraka, na ni vyema kufurahi tukikuja pamoja ili tuweze kushukuru Mungu tukiwa pamoja. Naitwa Lucy Wachira, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa pamoja nami, pamoja na jamii yangu, ametulinda, ametuhifadhi, amenifanyia mengi. Ndiposa nafurahia wokovu wake hata siku ya leo. Matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Women's Guild, kutakuwa na retreat ya leaders. Nitawasomea vile imeandikwa. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to invite all the 5 officials of each congregation for the above event, which will be held on 9th October 2021 at Redeemer Center from 8 a.m. Departure from Kiserian will be on 8th October 2021 at 5 p.m. The venue is at Delta Shompore. Note, transport will be catered for. Yours in Christ Vineyard, Peter Kinuthia. So how 5 officials wa guild wa hii kanisa, mjue about your retreat na mujipange kuenda kama hivyo venye tumesoma. Kutakuwa na seminar. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. PCMF has organized forum seminar for the third wave rite of passage group area held at Winner Academy, Oltepes. The event will be held on 9th October 2021 at PCEA Ororera Church from 10 a.m. All there are 5 PCMF officials from each congregation are requested to attend. Yours in Christ Vineyard, Peter Kinuthia. So hao wengine nao ni the 5 officials wa PCMF wanaitwa huko Ororera, PCEA Ororera. Tutakuwa na finance meeting. Naye inasema hivi: receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We shall have a parish finance meeting on 9th October 2021 at PCEA Kiserian Church from 8 a.m. Those to attend are all LCC chairpersons and treasurers, all groups chairpersons and treasurers. Sasa hao, all the groups, hao ni wa parish level. Groups chairpersons na treasurer wa parish level, na chairman wa miji na treasurers wao, hao ndio wa finance meeting. Itakuwa hiyo Saturday ingine saa 2. Hii ingine nayo inasema, inatuambia vile timetable imetengenezwa ya vile tutakuwa tukichaguana. Receive Christian greeting in the name of our Lord Jesus Christ. As we approach church elections, below will be our schedule. Kindly let's pray for it and observe area guidelines received from the head office. Tarehe 3 ambao ni leo mwezi wa 10 2021 kutakuwa na district elections. District elections zenye zitachagua deacons leo. Sunday hiyo ingine kutakuwa na LCC and group elections na tutachagua watu wote except the chairperson wa kanisa ama chairman wa kanisa ndio hatachaguliwa Sunday, lakini hao watu wengine watachaguliwa. Tarehe 17 mwezi wa 10 kutakuwa na parish group elections.
Naye tarehe 13 mwezi wa 11 kutakuwa na semina ya hao viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa, na siku hiyo hiyo wataingizwa kazi. Kwa hivyo hizo dates tuziwekelee maanani, ni dates muhimu, na tuendelee na kuombea hizo elections za kanisa kama vile tutaendelea na kuombea elections za nchi yetu. Zote ziko za maana sana. Hapa kuna job advertisement, a head teacher required. The above named school located in Kiserian Township requires a head teacher. The above school inaitwa PCEA Kiserian Academy na tukapewa box yake. Huyo mwalimu he or she must fulfill the following. Must be a trained teacher with a P1 certificate. A diploma or a degree will be an added advantage. A valid TSC registration certificate. Must have a 3 years experience as a head teacher or a deputy of a recognized institution. Must fulfill Chapter 6 of Kenyan Constitution. Must be a practicing Christian. Must be ready to work under minimum supervision. Any interested person with above qualification to write an application letter, attach copies of academic certificates and relevant testimonials. It should be addressed to the Chairman, Board of Management, PCEA Kiserian Academy, Box 271-00206, Kiserian. The document should be hand delivered to the school office on a working day between 9 a.m. to 1 p.m. on or before 7th October 2021. So hiyo ni kazi ya headmaster katika hii shule yetu ya Kiserian. Kama umequalify ama unajua mtu mwenye amequalify, anaulizwa apply for that job. Tunaambiwa Gatho, family ya Joseph Njenga Njuguna, yandikitwo na Gikuyu. Huyo Peter Moshi tunamjua. Peter Moshi ni wa district ya Agape, waliruhusu baba yao ambaye anaitwa Joseph Njenga Njuguna, na tukawashikilia sana wakati walikuwa na majonzi, na sasa wanatushukuru, wanatuambia asante sana kwa vile tuliwashikilia na tuendelee na kushikilia wengine hivyo hivyo. Hii nayo inasema hivi: we are saddened by the death of mother of Elder Seraphine Gitahi, na more details will be communicated. Tunajulishwa Elder Gitahi ameruhusu mama yao na aliruhusu mama yao jana, lakini tutaendelea, mipango bado inaendelea na kupangwa, tutajulishwa through mitandao vile kutakuwa kukiendelea, lakini tuendelee na kuwaombea. Today we are going to have a memorial service of mother of Elizabeth Wamagi. Wamagi ni wa district ya Gishagi. Kutakuwa na saa 8 kutakuwa na memorial service ya kukumbuka mama yao saa 8 after the Kikuyu service. Tunajulishwa ya kuwa district zote leo zikutane ndio zichague deacons wao na majina yapeanwe kwa kanisa. Hapa kuna mabarua. Barua moja ni ya Elder Joseph Gige, kama hapo anaweza chukua barua yake. Elder Lilian Muirore, Elder Amos Mwaura, Winnie Njoroge, Elder Paminas Mukuria na Eric Musonku. Kama hao watu wako, niko na barua zao, wanaweza kujia. Sawa, Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.
Asante Elder Lucy kwa kututangazia. Wakati huu tutatulia tuweze kusikia masomo yetu ya Biblia yakifuatana. Somo ya kwanza tutalitoka kwa kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7 na 8. Yeremia 17 mstari wa 7 na 8. Nayo somo ya pili itatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6:25 hadi 34.
Bwana asifiwe kanisa. Tutasoma somo letu la leo kutoka kitabu cha Yeremia 17:7 na 8. Na tutasoma. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana Ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Somo letu limefika hapo. Aliyesoma nanyi ni Rose Nyagothie. Nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu, na tutaendelea na somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili latoka Mathayo 6:25 to 34. Nitasoma. Tuanze. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirieni maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. 29. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmoja wapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? 31. Msisumbuke basi mukisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa munahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. 34 na ndio ya mwisho. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo somo lake.
Asanteni kwa kutusomea vyema. Sasa tutainuka na vitabu vyetu vya tenzi, tufungue namba 16 ndiposa tukaweza kumkaribisha mnenaji. Tenzi namba 16. Kwaya mtuongoze.
Tegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Tuketi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa na nafasi hii ambao ametupa kuja na ili tukasikie neno lake. Ni wakati muhimu, wakati wa kuja kwake Mungu, ili kwamba wiki nzima tukaweze kurudisha shukrani, kwa sababu kwa hakika imemgharimu Mungu, imegharimu mkono wake kuwa juu yetu ili tufike mahali tulipofika. Leo tumetumwa hapa na tunyenyekea sana kwa sababu ya mwaliko huu. Nitamuuliza mke wangu asimame awapungie mkono. Susan. Amen. Wakati mmoja nahodha wa chombo majini akamwalika mwanawe, akamwambia kwamba ningeomba tuandamane pamoja kwa sababu kuna safari, na ili hata nawe ukawe na nafasi ya kutembelea nchi jirani. Nahodha huyu alikuwa ni mzoefu kwa muda mrefu, akawa amekuwa katika chombo majini, na kwa muda akawa huenda mbali na kurudi. Na alipokuwa akija nyumbani, walijadiliana na mwanawe mvulana huyu, na wakijadiliana kwamba baba alikuwa anamwambia kwamba katika safari zangu kuna mambo haya hupatana nayo. Basi kwa wakati huo walipoingia katika chombo wakaanza safari vyema. Kumbuka baba ya mvulana huyu ndiye nahodha wa chombo hiki, na yeye yuko pale ambapo nahodha huketi, na huyu mwanawe amejumuika na wanaosafiri pamoja. Na kwa wakati huo kukawa na mawimbi katika bahari, kukawa na mawimbi yaliyopigana kwa dhati, na dhoruba majini zikawa nyingi. Mtoto huyu alionekana kwamba yeye ametulia, ijapokuwa wengine waliosafiri pamoja walionekana ni kwamba wanatatazika, walionekana ni kwamba hofu iliwaingia. Na walipoendelea na safari wakaanza kuulizana, kwa nini mvulana huyu anaonekana kwamba yeye ametulia, ile hali wengine tumeanza kutaabika? Hofu ndiyo hiyo, kwa sababu mawimbi yamepiga chombo kile. Mmoja akamwendea mwana yule na akamuuliza, kwa nini haushtuki tukistuka? Kwa nini hauna hofu? Yaonekana kwamba umetosheleka. Naye mvulana yule akasema kwamba sina haja ya kuwa na hofu, Sina haja ya kutatizika. Ni kwa sababu aliye nahodha wa chombo hiki ni babangu, na kwa muda mrefu amekuwa akienda na kurudi, na huniambia kwamba katika majini kuna dhoruba, kuna mawimbi, pepo hupigana. Na najua kwamba yeye anayeendesha meli hii ni stadi, kwa sababu mambo haya anayafahamu. Sijui leo ni mambo yapi yanayekupata. Sijui ni hofu ya aina gani ambayo imekupata. Wakati kama huu, msimu kama huu, ambapo kuna mambo mengi yanayotuzunguka, yawezekana kwamba hofu imetujia. Naomba mwelekezi wa screen atuwekee Yeremia 17:1-8 ili kwamba tukaandamane kwa pamoja. Na naona kwamba Bwana anaanza na kusema kwamba tusihofu. Sijui kama kuna mwelekezi pale. Anasema kwamba tusihofu. Tusihofu. Yaani ni kana kwamba hasemi kwamba mambo haya yakija na yakija basi tusihofu. Ni kuoneshana kwamba tayari hofu imetujia. Tuko na hofu katikati yetu. Wakati huu mambo yametuzunguka mengi. Ni mambo yametuzunguka. Mstari wa 7. Ni mambo yametuzunguka. Kwa sababu kwa hakika Corona COVID-19 ina madhara yake. Tumetangaziwa kuambia kwamba kutakuwa na kiangazi. Yaani kazi za ajira zimepigwa na dhoruba. Ukiangalia katika biashara zimepigwa na dhoruba. Mashambani kumepigwa na dhoruba. Wakulima wa kila aina wamepigwa na dhoruba. Anasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Na ndiposa tukaimba kwamba kumtegemea Bwana ni tamu zaidi, kwa sababu dhoruba zitatupata. Lakini amebarikiwa yule ambaye tegemeo lake, imani yake ameiweka ndani yake Bwana. Kwa sababu kwa hakika mambo yatatupata na yametupata. Angalieni vinywa vyetu tumevifunika. Yaani nikitabasamu hauoni tabasamu yangu. Haufurahii tabasamu yangu. Mimi sifurahii tabasamu yako. Kwa sababu tuko katika majira yanayotia hofu. Yaani wakati korona ilipokuja tuliulizana kwamba unamjua nani, ulimsikia nani, lakini leo hii najua kwamba tumeguzwa hata na watu wa karibu. Nasema kwamba namfahamu fulani, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni mjomba wangu, yani watu wa karibu sana. Asema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Ni vyema, ni haki kumtegemea Mungu huyu, kwa sababu kama jinsi kijana yule alijua kwamba baba yake ni nahodha kamili, yeye aliweka imani yake katika baba yake, na alijua kwamba ijapokuwa kuna mawimbi katika bahari, ijapokuwa kuna dhoruba katika bahari hili, najua kwamba baba yangu ndiye nahodha na ameshika sawa sawa, na najua kwamba tutafika na safari yetu tutafika salama salmini. Nimekuja kuambia kwamba tunaye nahodha ambaye ni Mungu Baba, nahodha wa chombo hiki ambacho ni dunia, nahodha wa chombo ambacho tumeketi ndani yake kwa wakati huu, kwa sababu sijui kwa nini Mungu akatuleta duniani kwa wakati mgumu kama huu, kwa sababu kwa hakika ni wakati mgumu. Yawezekana kwa hakika leo asubuhi Tuliamka vyema tukaenda tukauosha mwili wetu, tukanawa, tukajipaka mafuta, tukavalia na mavazi yaliyo sawa. Lakini kwa hakika mavazi haya na mafuta tuliyojipaka katika miili yetu yawezekana yameficha hofu nyingi ndani yetu. Yawezekana kwamba ninaposimama naona kwamba ni watu wametosheleka, lakini kama imani yako, tegemeo yako haiko katika Mungu huyu, najua kwamba kuna hofu. Na ndiposa Mungu anatuambia kwamba amebarikiwa kwa sababu hofu imeondolewa. Tunapomtumainia Mungu huyu, tunapomtegemea Mungu huyu, basi hofu imeondolewa, kwa sababu madaktari wameshindwa. Tunaowatazamia kwamba waje na suluhisho, hata wao wamepatikana. Wajuzi katika mambo haya wamepatikana. Mefika wakati hawajui watuambie namna gani, hawajui waseme vipi, lakini tegemeo letu yapaswa iwe katika Bwana, kwa sababu yeye ndiye anaye jawabu ya mambo tunayoyapitia. Wazee wa kanisa hawana jawabu, mchungaji wetu hana jawabu, kiongozi katika nchi yetu hana jawabu, hata naye huvaa barakoa. Tunapoosha mikono, hata naye anaosha mikono. Aha. Ni heri kumtumainia Mungu huyu, ni heri kumtegemea Mungu huyu, ni heri kuweka tumaini letu kwake Mungu huyu, kwa sababu yeye ndiye jawabu yetu. Naona tumeketi vyema vizuri. Niulize swali. Je, kiti hicho ambacho umekalia, una uhakika gani kwamba hakiwezi kikakuangusha? Kwa sababu naona wengine wameketi na hata wameegemea vizuri, lakini kiti unapokikalia huangalia kwamba kama kiko steady. Na naona tunapoketi uzito wote tumewekelea katika kiti kile. Yaani tunakiamini kiti kile kwamba kitabeba uzito wetu, na ndiposa tumekikalia vizuri na kujiachilia. Kweli si kweli? Kwa hakika tumeachilia. Vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tumtumainie. Vivyo hivyo ndugu Mungu angependa tuweke tumaini letu kwake, ili kwamba tukifika kwake tuwe sawa. Lakini kuna kuhangaika. Wakristo tunahangaika. Hata chakula kimekuwa ni chakula cha kuhangaikia. Mavazi yamekuwa ni mavazi ya kuhangaikia. Yaani tumekuwa ni kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika. Na ndiposa katika Mathayo anayenena pale anauliza swali, je, mwili si una thamana kubwa hata kuliko mavazi? Yaani tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika. Yatupasa kuweka imani yetu kwake Mungu huyu, kwa sababu mahangaiko ya dunia hii yatatupata, lakini waliothabiti ndani yake Mwenyezi Mungu hawatahangaika. Ni kwa sababu sisi tunaye jemedari, na jemedari huyo anayetuongoza yeye alishinda vita. Nashukuru kwa sababu ya ibada ya kwanza. Leo anasema kwamba Yahweh ameshinda vita zote, ametushindania vita zote, alitushindania, na nasimama kusema kwamba yeye ametushindania.
Haijalishi mambo tunayoyapitia, haijalishi mambo unayoyapitia, kwa sababu kibinafsi kuna mambo tunayoyapitia, lakini hayajalishi mambo tunayoyapitia, tegemeo letu tuliweke katika Mungu huyu, tumtumainie Mungu huyu, kwa sababu yeye ndiye aliye na jawabu ya mambo haya yote. Niwakumbushe kwamba hata kuomba sana na tegemeo lako, imani yako haiko katika Mungu huyu, basi kutakuwa na dhoruba. Kwa sababu yawezekana tunaomba lakini imani yetu haiko katika Mungu huyu. Yatupasa kuweka imani yetu yote kwake Mungu huyu. Yaani nasema kwamba kwa sababu alitushindania jana, yani aliweza kutushindania jana, hata leo atatushindania, kesho atatushindania, mafuta yakiongezwa atatushindania, maisha, gharama ya maisha ikienda juu, yeye atatushindania. Ni kwa sababu maua, yaangalie maua jinsi yanavyovalishwa, yanavishwa mavazi marembo sana. Na anasema kwamba hata Suleimani, yeye aliyekuwa na hali na yeye alionekana kwamba alipenda urembo, urembo wake haukufikia urembo wa maua. Na anasema kwamba Mungu huyu ndiye ambaye huvisha maua urembo ule. Na anasema kwamba sisi ni wa thamani mbele zake Mungu, kwa sababu leo hii maua yamechanuka, kesho yatakatwa na kutupwa nini? Motoni. Sisi ni wa dhamana mbele zake Mungu. Je, imani yako iwapi? Imani yako iwapi? Tegemeo lako liko wapi? Ni mwaliko kwamba tumtumainie Mungu huyu, tumtegemee Mungu huyu, kwa sababu tukimtegemea Mungu huyu, moyoni mwetu tutakuwa na kutulia, tutajawa na amani, kwa sababu tunajua kwamba anayetubebea yeye yuko sawa, na akiwa sawa hata sisi tuko sawa. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani. Ahadi zako zi kweli kwetu, mfalme wa ajabu. Tegemeo letu, tumaini letu ni wewe mfalme. Kama jinsi kijana huyo aliweka imani yake katika baba yake, twaiweka imani yetu kwako mfalme, wewe uliye nahodha wa chombo hiki. Baba, tuomba kwamba ukatupe ufunuo kwamba tuko salama salmini, ndani yako tuko salama salmini, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen.
Bwana asifiwe kanisa. Natumai mmebarikiwa jinsi vile mimi nimebarikiwa. Elder Renson, twashukuru Mungu kwa ajili yako na kutumika kutuletea hilo neno ambalo limefariji mioyo yetu. Mungu aendelee kukuzidishia neema yake.
Na tunawapa salamu zetu mkirudi upande wa Ruimen, muende na salamu za kanisa letu la Kiserian. Wakati huu tutamwabudu Mungu na zaka zetu na sadaka zetu. Tutaongozwa naye Rosemary.
Bwana asifiwe. Deacons wote karibuni.
Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu wa. Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu wako. Kama vile Abeli alivyotoa sadaka, nawe toa sadaka, kweli toa sadaka, toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu wa. Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu wako. Kama yule mjane alivyotoa sadaka, nawe toa sadaka, kweli toa sadaka, toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu. Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee. Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umtolee Mungu wako.
Tuombe. Mtakatifu mwema, Leo tumenyekea mbele zako tukileta hizi zaka na sadaka mbele zako, tukisema ni asanti kwa wale umejalia na wenye hawana, tunakuomba ukapate kuwajalia wakati huo mwingine. Tunasitenganisha na zingine sienendapo kufanya kazi yako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Twamshukuru Mungu, tumefika tamati ibada yetu ya siku ya leo. Aliyekuwa kiongozi Njeri wa Wanjiru wake Noge ndilo jina langu. Kristo ni Bwana, nimeokoka asubuhi hii njema. Tutaenda kusimama na wimbo tenzi 81. Tutaimba stanza ya kwanza, tuseme neema. Tutapokuwa tukirudisha Biblia vestry, tuendelee na ya pili hadi ya nne. Natumai tumeelewana. Tenzi 71 tuimbe stanza ya kwanza, tuseme neema, alafu tutaendelea tutakapokuwa tukirudisha Biblia vestry. Kwaya, tuongozeni.
Mteteni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki. Hata washindwe pia, yeye
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.